Okay, bana letu tunaanzia kwa Devran pamoja na Aziza. Hawa wawili walikuwa wanaelekea hospitalini kwenda kukutana na daktari kuhusiana na afya ya bwana mkubwa Samit, lakini bibi Aziza alikuwa anahofia kinoma na mwisho siku bwana mkubwa kabidi amchukue amshike mkono aelekee kwa daktari. Kufika pale daktari anambia karibu nyinyi jamani, nilikuwa nategemea kwa muda mrefu. Tafadhali naombeni mkae chini. Sasa bwana mkubwa anambia sikiliza sasa daktari. Kwa hiyo sasa ni nini unachotaka kusema? Bwana mkubwa daktari anambia sikilizeni. Hapa ni hivi. Huyu dogo anasumbuliwa na moyo. Maana ili apone inahitajika afanyiwe surgery. Sasa bibi anambia jamani, inawezekanaje? Mbona Samit ni mdogo sana? Ila anambia sikiliza, cha kufanya hapa, hakikisheni dogo mnamtoa kwenye stress zote. Na surgery ndio kitu cha pekee, operation ndio kitu cha pekee inaweza kumuokoa maisha ya dogo. Bibi yule Azize alikuwa analia kinoma noma, bwana mkubwa ikabidi tu amfariji ili bibi aache kulia. Sasa kwa upande wa pili Eric anamwambia mke wangu, hapa sasa umeona kuna mandhari mazuri, tutaweka kochi hapa, hapa jiko, hapa nini. Akajaribu kuelezea jinsi atakavyopanga kile chumba. Lakini huyu mwanamama alikuwa kabisa amevuruga, anambia sikiza, yaani wewe unaanza kuhusu chumba, uniwaze kuhusu mimi ni mjamzito eh? Niambie, Melissa hamtaki mtoto, na wewe hamtaki mtoto. Ambia hamna bana, mke wangu sikiza. Kama hutaki mtoto sema nimtoe. Sema nimtoe na namtoa, akaondoka sasa. Sasa kwa upande wa pili Hashmit akawa anagombana tena na mke wake kuhusiana na swala la talaka. Sasa ambia sikiza, umekuja kutaka talaka sasa mimi nakwambia talaka sikupi. Ambia sikiza, mimi nataka talaka yangu. Mama umeona? Yaani unaangalia bado talaka. Ambia sikiliza, talaka yako upate na naichana. Mwisho wa siku bwana mkubwa ikabidi aichane ile talaka. Sasa bibi Nicholas akaingia vu, akamwambia kaka kaka kaka, ni wewe kaka. Sasa bwana mkubwa alika nakaja sasa karopuka. Tafadhali nakuomba hiyo mimba usiitoe. Kile cha kusema tule mimba, huyu bibi yake na Melissa akazirai pale pale. Sasa kwa upande wa pili mzee Vahabu baba yake na Deva na alikuwa anamsaidiisha Firat hela ili mradi tu aache kumsumbua. Lakini jamaa Firat akamwambia sikiza, hizi pesa sio zangu, ni za Suleiman, bado za kwangu. Sasa mimi ninachokitaka kutoka kwako, nataka kila kitu kutoka kwako. Kwani unajifanya hujui? Eh? Unajifanya hujui, nitakwambia sasa kila kitu. Natumai unamjua mamangu, mwanamke uliyemtupa miaka mingi iliyopita na akalelewa bwana mkubwa Suleiman. Unakumbuka? Ndio namfahamu. Kwa hiyo nataka nini? Sasa bwana mkubwa anamwambia sikiza, nataka kila kitu ambacho anacho Deva na mimi ninacho. Kwani Deva mimi ndo kaka yake wa kwanza. Sasa bwana mkubwa ombea vile, huyu mama mtu akasikia sasa. Kumbe huyu bana baba huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Sasa kwa upande wa pili, familia nzima, bibi Aziza ilipewa taarifa kwamba bwana mkubwa Samit ni mgonjwa wa moyo. Bibie kuambia vile watu wote walitamaka, lakini bwana mkubwa Deva anaambia jamani, hili swala limeambiwa linawezekana kwa surgery tu, kwa upasuaji ndio itaweza kuokoa maisha ya dogo Samit. Kila mtu aliishiwa power power power. Sasa huyu bibi Fida akamwambia hivi, upasuaji ukishindikana kwa hiyo atakufa. Sasa katika ile maongezi yanaendelea, bwana mkubwa Samit alisikia yale yote, kisha akamwambia hivi dadake, dada, nitakufa mimi. Dada, nitakufa. Bwana mjomba alibaki analia kinoma noma, naye bibie Azize alibaki tu akiendelea kutokwa na machozi.